Alisema ati Wakenya wataamua kulingana na rekodi ya kila kiongozi. Rekodi ya Ruto ndio hiyo, kuchukua vijana majenzi, kuwaua, kutoa amri vijana akifanya maandamano apigwe risasi. Hiyo ndio rekodi ya Ruto. Hiyo ndio rekodi ya Ruto, kusema wawekwe wengine ndani ya masubaru na kuzungusha wiki moja. Hata wakati huu kuna wazazi Kenya hii hawajui watoto wao wako wapi. Hiyo ndio rekodi ya Bwana Ruto. Kwa hivyo mimi nataka nitoe hoja hapa. Kama Ruto ataendelea kutumia polisi vibaya hapa, kwa mfano, ukiona mtu anatoa tear gas, wamepindua nia, badala ya polisi kutuingilia wanatuma mmoja wetu hapa, alafu wakati kama huu unalipua tear gas. Hakuna mwananchi wa kawaida ako na haki kubeba hiyo silaha ya kutoa machozi. Hiyo inamilikiwa tu na askari wetu wa polisi. Kwa hivyo mkiona tear gas ikitumika kwa umati kama huu, mjue huyo ni Ruto, na hiyo ndiyo rekodi yake ya Ruto kuwapiga wananchi tear gas. Hiyo ndiyo rekodi hiyo atajajiwa nayo, kwamba mkutano kama huu badala ya polisi kulinda wananchi, wananchi wenyewe wameamua kujilinda, kama vile tuliona Kisii. Tuseme Kisii oye! Wangapi wanasema tutafanya kama ndugu zetu wa Kisii kujilinda sisi wenyewe? Ile hoja kali natoa hapa, na mimi naomba tukisonga mbele, JB Muturi ani second, tukienda pale Nakuru. Ruto has committed an impeachable offense. Naongea hiyo kwa lugha ya Kimombo. He has committed an impeachable offense, kupatia wahuni. Sijui kama umewahi kusikia kikundi upande wa Sudan, mambo hayo ndio ilikuwa anashughulikia sana, kikundi ambacho kinaitwa Janjaweed. Janjaweed ni Waarabu ambao wanaenda juu ya farasi na wanatumia hata misalisa. Unajua misalisa? Whip. Anafanya namna hii, anafukuza mtu mweusi kama wewe. Sasa ile impeachable offense amefanya Ruto ni kumpatia kamanda wa kikundi hicho kukaa hapa Kenya na ndugu yako kupatiwa passport kama vile Matiang'i amesema, traveling document. Wewe mwananchi wa Gilgil, ni haki yako kwanza kupata kitambulisho, na ukitaka kusafiri nje ni haki yako kupatiwa passport. Wangapi hapa hawana passport? Wale hawana passport, inua mkono. Badala ya kupatia wananchi wa Kenya passport, unapatia wahuni kama hawa ametema Riggy G, wale wanaua wananchi kwa halaiki, anaua wananchi kwa halaiki. Inaonekana kuna common purpose ya dada yangu Mother Senior Counsel.